Tumeendelea karibu masaa 28, karibu 30 hatujalala, lakini kazi imefanyika na imekwenda vizuri.
Mtazamaji wa Bongo FM Digital, tuko na Profesa Raymond Mosha. Yeye alikuwa ni msimamizi wa uchaguzi ambao umefanyika hapa na hatimaye mshindi amepatikana na yeye ndio alihusika kwenye kututangazia matokeo. Lakini tumepata bahati ya kuzungumza naye hapa. Mzee wangu, habari yako?
Salama sana, nashukuru sana kuwa na ninyi hapa.
Shukrani sana, hongereni pia poleni na mchakato mzito.
Asante. Tumeendelea karibu masaa 28, karibu 30 hatujalala, lakini kazi imefanyika na imekwenda vizuri.
Sawa sawa, tunakutambua kama Profesa Raymond Mosha. Pengine wewe ni profesa wa nini? Ni masuala ya kisiasa au la?
Mimi ni profesa wa falsafa na maadili. Nimefundisha falsafa na maadili katika vyuo vikuu kwa karibu miaka 50 sasa hivi, katika nchi za Tanzania, Kenya, Marekani na huko Finland, Ulaya Kaskazini. Somo langu kubwa ni maadili, falsafa, maadili katika biashara, elimu. Hayo ndio mambo ambayo nayapenda sana, naandika, nafundisha, nafanya utafiti na kadhalika.
Hongera sana.
Asante sana, nashukuru.
Na pengine tuelezee mchakato wa uchaguzi kufuatia huu mkutano ulikuwaje?
Mchakato naona ulikuwa mzuri sana kwa sababu tumejitayarisha vizuri. Chadema walitayarisha vizuri mkutano huu na wajumbe wamefika wengi kutoka Tanzania nzima, karibu 1070 hivi, na kwa kweli ulikuwa umetayarishwa vizuri sana, na kulikuwa na hisia kali kwa sababu tulikuwa na wagombea wawili wenye nguvu kubwa, lakini mwisho wa siku tumeweza kumaliza uchaguzi vizuri. Mmoja ameshinda si kwa namba kubwa, ilikuwa tofauti ya kura 31 tu, lakini wote ni washindi wetu na tunaamini kwamba tumetoka kutoka uchaguzi tukiwa na nguvu zaidi kuliko tulivyokuwa nayo.
Natamani kufahamu huu mchakato ulikuwa ni wa uhuru na haki, na pengine ni vigezo gani unaweza ukatuthibitishia umefanyika katika muktadha huo?
Mimi nimeamini kwamba walikuwa huru na haki, na nimeona hivyo kwamba sisi wazee tumeteuliwa kwa sababu vijana wameamini kwamba sisi tutaweza kuusimamia kwa kufuata maadili na haki na uwazi. Na tulivyoona tumehakiki wapiga kura wote vizuri sana. Aliyekuwa mjumbe halali amepiga kura, ambaye hakuwa mjumbe halali hakuweza kupiga kura. Na imepigwa wazi wazi kabisa, hakuna kura zilizoibiwa, hakuna kura feki, hakuna mtu aliyesukumwa, hakuna mtu aliyepigwa. Wote tumefanya uchaguzi sawa sawa, na mwishoni walioshinda wameshinda na ambao hawakushinda wamekubaliana na matokeo. Na mwenyekiti wetu aliyemaliza muda wake amekubali vizuri sana kwamba sasa apumzike, pengine waendelee.
Changamoto ambazo umezishuhudia huenda kwa uzoefu wako na namna ambavyo umeweza kufuatilia masuala ya kisiasa katika uchaguzi, kuna changamoto ambayo umeona hii sikuipenda, huenda isingetakiwa kuwepo?
Changamoto moja ni kubwa ambayo mi nadhani ni ukiangalia kwa macho ya ndani zaidi utaona ni nzuri. Ukiangalia kwa nje tu utaona kwamba ni watu makundi mawili yalikuwa
Chuana.
yanachuana, yanasuguana kwenda kwenye uchaguzi, kila mmoja akimtaka fulani. Lakini ukiangalia kwa ndani zaidi utaona kwamba hiyo ndio demokrasia. Tunapokuwa na makundi mawili yenye nguvu, halafu anamchagua mtu mmoja, anamwacha mwingine, na kura ni tofauti ni kidogo sana. Hii inaonyesha kwamba tumekubali kutoka kwenye kiongozi mmoja kwenda mwingine, lakini bila sisi kusambaratika kama chama, ambayo tulikuwa tunaogopa. Kulikuwa na hofu kwamba tutasambaratika kama chama kwa sababu tutapasuka walio upande. Tumejifunza sisi kama wanademokrasia kwamba demokrasia inajengwa kwa kuweza mtu kiongozi kumpa nafasi kiongozi mwingine. Kwa namna hiyo tumejifunza na tunaamini tumewafundisha Watanzania demokrasia kwa kiasi fulani.
Sawa, sasa hivi Lissu ndio mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, pengine unazungumza nini kufuatia ushindi wake?
Ushindi wake naona ni mzuri. Yeye ataingia sasa kama kiongozi mpya mwenyekiti, baada ya kiongozi aliyepita kuhudumu kwa miaka 21. Tundu Lissu atakuja pia na mawazo mapya na nguvu mpya, kwa sababu mwenyewe ni mpya, lakini si mpya katika Chadema. Kwa hivyo nguvu yake mpya na ari itakuwa ndani ya Chadema kwa maslahi ya Chadema.
Na mimi naona kwamba analeta pia uzoefu wake kama mwanasheria, kama mtu aliyeshagombea urais. Kwa hivyo anakuja na vipaji vingi katika chama chetu.
Sawa. Kwenye kundi la wazee 8 ambao walichaguliwa kusimamia wenyekiti, kusimamia uchaguzi, wewe ndio mwenyekiti wao. Pengine unaweza ukatueleza kitu ambacho kimekufanya ukaaminiwa ukawa mwenyekiti, au kuna zaidi pengine unayafahamu mpaka ikawa ni sehemu ya kuliongoza kundi la wazee wenzio?
Sijui waliona nini, mimi najiona mimi ni kawaida tu kama wazee wengine wote, lakini labda wao waliona kitu fulani ambacho labda sijui ni kitu gani walichoona, kwa sababu kila mmoja wetu alikuwa na heshima na hadhi ya kuwa mwenyekiti wa kamati hiyo. Sio kwamba nilikuwa na kitu cha zaidi, ni kwamba tu basi ni kwamba tulipaswa kuwa na kiongozi na wamependa niwe mimi.
Profesa Raymond Mosha, mimi nakushukuru sana kwa kuzungumza nasi Bongo FM Digital. Naamini mambo yatakuwa sawa huko masuala ya kichama.
Asante sana, na natumaini kwamba mimi naishi Arusha, na mkipenda mkifika Arusha au hata mkiwa Dar es Salaam nipigieni simu tuongee mambo mbalimbali ya elimu, ya maadili, ya falsafa.
Ndiyo.
Na maanake falsafa ni elimu ya kujifunza juu ya utu na heshima na busara. Ni elimu ya busara.
Ndio.
Na watu wanafikiri kwamba falsafa ni somo la ajabu sana. Hapana, busara ya kawaida.
Unaamini kwamba kuna namna vyama vingine vimejifunza kutokana na hiki ambacho kimefanyika hapa?
Mimi naamini kwamba wengine watajifunza kwamba tumeweza kuwa tumeingia kwenye chama tukiwa na kama karibu makundi mawili matatu, lakini tumetoka tukiwa kundi moja, na kwamba tumeweza kumchagua, tuweza kuwa wagombea kadhaa, tofauti na vyama vingine labda ambavyo kuna vyama vingine ambavyo vinakuwa na mtu mmoja tu.